Video hii unayotarajia kutazama itafunua mikakati ya vita ya Shetani, lengo lake kuu katika siku za mwisho. Utajifunza kuhusu mpinga Kristo, alama ya mnyama na nafasi ya taifa la Marekani katika unabii wa Biblia. Video hii ina ukweli mkuu kabisa ambao umewahi kuaminika kwa akili za kibinadamu. Na kusihi uombe kabla ya kutazama. Na tafadhali shiriki video hii kote ili ukweli huu uweze kuwafikia watu ulimwenguni. Mungu akuongoze na akubariki katika safari yako. Mpinga Kristo. Neno hili tu lenyewe limekuwa chanzo cha kuvutia na kuzua utata kwa maelfu ya miaka. Kiumbe huyu wa kushangaza atakuwa kitovu cha unabii wa Biblia wa siku za mwisho na atakuwa na jukumu juu ya alama maarufu ya mnyama. Hakuna haja ya kupepesa macho juu ya nguvu hii ya kishetani. Katika video hii tutaelekea moja kwa moja kwenye Biblia kuthibitisha ni nani hasa mpinga Kristo. Nadhani kuna nadharia nyingi kuhusu ni nani hasa mpinga Kristo. Katika video hii hatutoi maoni au uvumi wowote, lakini sasa tutaelekea moja kwa moja kwenye Biblia kutambua nguvu hii ya mpinga Kristo. Tukizungumzia kitabu cha Ufunuo cha Biblia, Biblia inasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Utakubaliana nami kwamba kitabu cha Ufunuo kinatoka kwa Yesu na baraka inatamkwa kwa wale wanaosikiliza na kutii maneno yake. Ingawa ujumbe huu wa mpinga Kristo ni onyo lenye uzito, pia ni ujumbe wa upendo kutoka kwa Yesu. Anataka tujue ukweli ili tuweze kulindwa na kuokolewa. Ufunuo 14 ina ujumbe wa malaika watatu, onyo la mwisho la Mungu kwa ulimwengu. Malaika watatu anaonya juu ya mnyama, jina lingine la mpinga Kristo na alama yake. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awa yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Hukumu kubwa kabisa katika historia ya binadamu imeandaliwa kwa wale wanaoabudu mnyama huyu wa kishetani na kupokea alama yake. Kama unavyojua, kitabu cha Ufunuo kinaundwa na ishara nyingi. Ili kutambua maana ya ishara, tunapaswa kuruhusu Biblia ijitafsiri yenyewe. Kwa hivyo, kulingana na Biblia, nini hasa inaashiria mnyama? Akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ufalme wa nne juu ya dunia. Biblia inaonyesha kuwa mnyama unaashiria ufalme katika unabii wa siku za mwisho. Sasa tujiandae marafiki. Kiumbe huyu wa ajabu au ufalme ambao utatekeleza alama ya mnyama umefafanuliwa kwa kirefu katika Ufunuo sura ya 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Sasa tutazingatia kiumbe hiki cha Ufunuo 13 na sifa 10 zinazoelezea kwa undani. Kabla hatujatambua nguvu hii ya mpinga Kristo kwa hakika, Mungu anatoa sifa nyingi za mnyama huyu kwa sababu anataka tusiwe na shaka kuhusu utambulisho wake. Tunapoangalia sifa hizi 10, anza kujiuliza, ni nguvu gani hii? Wanafunzi wa kihistoria watatambua kabla haijafunuliwa baadaye katika video hii. Moja, mpinga Kristo anatokea baharini, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Kulingana na Biblia, bahari inawakilisha eneo lenye idadi kubwa ya watu. Yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hivyo nguvu hii ya mnyama itatokea katika eneo lenye idadi kubwa ya watu. Pili, mpinga Kristo anapokea kiti chake, uwezo na mamlaka kutoka kwa joka. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mnyama huyu atapokea nguvu, mamlaka na hata mji mkuu wake au kiti chake kutoka kwa joka. Nani au nini ni joka? Tunajua kutoka kwa Biblia kwamba joka linawakilisha Shetani. Hata hivyo, Biblia inatoa maelezo zaidi juu ya joka hili katika aya ya pili. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7, pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake, naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kifungu hiki kinahusu kuzaliwa kwa Kristo na jinsi Shetani alivyojaribu kumwangamiza Kristo wakati wa kuzaliwa kwake. Mamlaka ipi ya Shetani ilishirikiana nayo ili kujaribu kufanikisha hili? Ilikuwa Rumi. Herode, mfalme wa wakati huo, alijaribu kumwangamiza Yesu wakati wa kuzaliwa kwake. Kwa hivyo, kulingana na Ufunuo, Rumi ingeipa nguvu kiti chake na mji mkuu kwa mnyama huyu wa kishetani. Baadhi yenu pengine mmeanza kugundua ni mamlaka ipi kihistoria inayolingana na maelezo haya. Tatu, mpinga Kristo anakuwa na nguvu ya kiulimwengu. Kote duniani watu walishangaa na kumfuata mnyama, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Ni wazi mpinga Kristo huyu angekuwa na nguvu na ushawishi kwa ulimwengu mzima. Nne, mpinga Kristo ana hatia ya makufuru, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Biblia inafafanua kukufuru kwa njia mbili: kudai uwezo wa kusamehe dhambi na kudai kuwa Mungu mwenyewe. Nguvu hii ya mnyama ingekuwa na hatia katika njia zote za kukufuru. Ni taasisi gani inayoweza kufananishwa na hii? Tutagundua hivi karibuni. Tano, mpinga Kristo anatawala kwa miezi 42 ya kiunabii. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Katika unabii wa Biblia, siku moja ya unabii inalingana na mwaka mmoja wa kawaida. Naweza kuona kanuni hii katika kitabu cha Hesabu 14 fungu la 34 na pia Ezekieli 4 fungu la 6 ambayo inasema siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kwa hivyo, nguvu hii ya mpinga Kristo itatawala kwa miezi 42 ya kiunabii ambayo ni siku 1260 kwenye kalenda ya Kiebrania ambayo inalingana na miaka 1260 ya kawaida. Kwa kushangaza, utawala huu wa miaka 1260 wa mpinga Kristo unatajwa mara 7 katika vitabu vya unabii vya Daniel na Ufunuo. Sita, mpinga Kristo anapokea jeraha la mauti ambalo baadaye linapona. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Biblia inasema nguvu hii ya mnyama itapokea jeraha la kifo ambalo baadaye linapona. Tutafichua jinsi ambavyo jambo hili lilivyotokea kwa mpinga Kristo hivi punde. Saba, mpinga Kristo anapokea ibada. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya na vita naye? Ni wazi kwamba nguvu hii ya mnyama inatofautiana na mataifa mengine, kwani inapokea ibada. Mpinga Kristo angekuwa aina fulani ya nguvu ya kidini na kisiasa. Nane, mpinga Kristo anatesa watu wa Mungu. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Mpinga Kristo angekuwa na hatia ya umwagaji damu mkubwa dhidi ya watu wa Mungu mwenyewe. Hivi punde tutafafanua mpinzani huyu wa Mungu na watakatifu wake mwenye kufuru. Tisa, mpinga Kristo anaye kiongozi wa kibinadamu, maana hesabu yake ni ya kibinadamu. Ufunuo unahusu mtu anayewakilisha nguvu hii ya mpinga Kristo. Danieli sura ya 7 inaeleza nguvu ya pembe ndogo ambayo ni unabii unaofanana na mpinga Kristo. Katika pembe hii mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa chake kilikuwa kikinena maneno makuu. Nguvu hii ya mnyama ingekuwa na mtu mmoja anayewakilisha na kuongoza. Tutafichua hivi punde ni nani huyo. 10. Mpinga Kristo ana nambari 666. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Tambua kuwa 666 siyo alama ya mnyama, bali ni namba ya mtu, nambari ya kisiri inayomtambulisha kiongozi wa mamlaka hii ya mpinga Kristo. Basi ni nani ni mpinga Kristo? Kulingana na sifa hizi 10, baadhi yenu huenda mmetambua tayari. Katika historia ya binadamu kuna taasisi moja tu inayolingana na sifa zote hizi 10 kwa usahihi kamilifu. Mpinga Kristo si mwingine bali ni upapa.